Sami Allahu liman hamida, na kusema sami Allahu liman hamida, maana amemsikia na tafsiri hivyo, au amemsifu Allah yule ambaye anamhimidi. Kwa hiyo kusema neno sami Allahu liman hamida, kusema neno hilo lil imami, kwa imamu, wal munfaridi, na kuswali peke yake, yaani mwenye imamu na mwenye kuswali peke yake pia atakiwa aseme maneno hayo. Na pia hapa hajataja na maamumu, lakini kuna kauli pia inaonyesha al-imamu wal munfaridi wal maamum, watu watatu wote wanaweza kusema sami Allahu liman hamida. Ndio kwenye kurukuu, hata kama kuna unaswalisha na imamu, unaweza kusema pia sami Allahu liman hamida, lakini kama hujasema hamna kosa, ila usizingatie kwamba imamu akisema sami Allahu liman hamida wewe kazingatie kama ndio kibwagizo cha maamuma. Sema kibwagizo, unaelewa eh? Ah, kibwagizo zina maana kama yani mtu anaanzisha alafu wengine wanafanyaje? Wanatikizia, na maana ndio kama ndio kibwagizo. Sasa wasizani kwamba wameanzishiwa na imamu wao wamalizie tu. Ah, sijui mnaelewa eh? Kama kuna wanaofanya tablighi wanaanzisha la ilaha illa Allah, anamalizia. Yasimalizie kwa sababu gani? Hadi wamalizie wengine au takbir, watu wa jazba, Allahu akbar. Sasa kibwagizo chake na maana wala jambo wao wafanye hivyo takbir, alafu hawaja kumaliza wengine Allahu akbar. Ukiweza takbiri malizia mwenyewe Allahu akbar, atajamalizia nani? Kwa hiyo kusema sami Allahu liman hamida, kama kusema hivyo, anasema lil imam, kwa imamu, wal munfarida, mwenye kuswali peke yake. Kwa kuswali nyumbani kwako peke yako lazima ulete hayo sami Allahu liman hamida. Ama na kama unaswalisha wewe unaswalishwa, sio lazima na maana. Ukitaka utaleta, kama utaki au yalete na maana. Utaleta nukta nyingine na kuhusu. Kwa hiyo kusema sami Allahu liman hamida ni nini?